Kuna mjadala ambao uko pale bungeni wa finance bill. Hii finance bill ni yenye tulikataana nayo ya mwaka 2024, na tukasema kuna sheria ambazo zilikuwa zimewekwa pale ambazo ni za kuumiza mwananchi, ambazo ni za kulipisha kodi, kodi ambayo ilikuwa kubwa sana. Na mimi nikiwa mbunge wa Juja nikakataana na jambo hilo na tukaangusha finance bill. Sasa tumeona wanataka kupitishia finance bill mlango ya nyuma. Sisi tulikuwa tumezoea ile mtindo wa zamani wa kulipa shilingi 500, na mimi nikiwa mwakilishi wa bunge hapa Juja, ukweli ninasikia malalamishi ya watu wangu. Watu wameendelea kuumia sababu wakienda mahospitalini hawapati huduma za kutosha, hawasaidiwi. Wakati mwingine wanafukuzwa wakiambiwa ya kwamba hawajajisajili katika hii maneno ya SHA. Huyu mtu amekuwa akiwekeza, amekuwa akiweka pesa zake za health shilingi 500 kwa kila mwezi. Mimi ningeuliza hii serikali, hizi pesa zimepelekwa wapi? Sababu tumeambiwa tufungue akaunti zingine ambazo ni za SHI na SHA. Sisi ni vitu ambazo tunazikataa katika Juja. Sisi tunasema turudishiwe mfumo wa zamani ambao tulikuwa tunalipa 500 na watu wetu wanatibiwa, ndio wanaenda nyumbani wakiwa sawa.
Na mwaka wake wa kwanza akanunua basi ambayo inaitwa ya Delta Secondary. Mwaka wa pili nimewaelezea tu baadhi ya mambo tondu turonaga o Koimburi ni orokaga guturia maoni. Miwili imetumika vizuri. Sawa? Na mabati ya asbesto, mnajua yale mabati Therereka Primary renovation ya madarasa 7. Therereka Primary. Mwaka wa kwanza renovation tengenezwa, wanafunzi wa Therereka wanasomea mahali pazuri. Na ilikuwa inanyesha, hiyo ni tick. Koimburi ulifanya hivi na hivi, hiyo ni tick.
In fact, endia wira arathomera ri wira.
Ambazo ni za kisasa, na pia tutajaribu sana kuinua elimu ya area ile ama ya ile shule tu ifike kiwango kingine. As many of that opinion say aye.